Mtazamaji wa 7 Media, kama ambavyo nimekutaarifu kwamba leo tupo hapa Kibanda Maiti kwa Jiwe, na hapa nimekutana na Jiwe mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa. Ah, shwari kabisa.
Shwari kabisa. Ndio Jiwe mwenyewe.
Ndio jiwe mwenyewe.
Kwa nini ilikuwa jiwe kwanza?
Ah, nilipokuwa nacheza mpira shuti langu jiwe.
Shuti ilikuwa jiwe.
Shuti langu jiwe.
Yaani kipa adaki.
Ah, kipa atakufa. Akidaka anaingia nalo ndani. Ndio nikabadilishwa jiwe nikatoa jiwe.
Jiwe moja kwa moja.
Umaarufu Stone.
Stone. Okay, Bwana Jiwe, nataka kufahamu wewe unauzungumziaje mchezo wa fainali?
Umaarufu Stone. Wabaya bwela.
Yeah.
Mbona anakufa tatu wale?
Kabisa.
Wamekimbia Yanga wamesema mbuzi. Sisi pale tumefukia ngamia. Ngamia watatu, goli moja moja, kati moja, goli la pili moja. Watatu. Sasa kama wale wamekia mbuzi, hawa sijui atakimbia nini leo. Lakini sasa ngamia watatu tumefukia. Baba katupa uwanja, mama katupa uwanja. Tunasoswa kitu gani?
Pale pamefukiwa ngamia watatu.
Na magoli matatu leo hii.
Leo hiyo. Magoli matatu, ngamia watatu wamefukiwa.
Ndio maalumu yake. Ubaya Ubwela.
Na utabiri wako wewe upoje? Kwa sababu umesema magoli matatu, hayo magoli unadhani ni mchezaji gani ambaye atafunga?
Kibu Denis,
Ndio.
Shomari Kapombe wamemalizia wawili hao ndio watapiga wote mabao matatu hayo.
Ndio. Berkane hatapata bao lolote leo?
Hawezi hata mpita nani pale nyuma? Pale atampita nani pale nyuma?
Kuna kabisa.
Pana sita pale hatari Tanzania hakuna namba sita pale. Yule mtoto hatari sio kucheza Tanzania.
Watu wanasema kwamba kuna namna kama imani za kishirikina zimekuwa nyingi sana, ndio maana hata mnyama Simba amewahi kufika mapema sana. Ni kweli
Ndio mpira dunia nzima uonao na ushirikina uonao.
kwamba tunaamini kwamba mpira pia kuna ushirikina.
Dunia nzima hiyo. Ndio sana. Baada ya mpira ushirikina ti. Hiyo ndio dunia nzima ilivyo. Tusione wazungu tukasema wazungu ndio hatari kwa kuroga kuliko sisi. Wazungu ndio hatari kwa kuroga kuliko sisi. Lakini sisi ndio tunajua na Waswahili tunao, lakini wazungu hatari. Wewe tizama tu madaraja sehemu gani hamtaki kujengwa, mzungu anakuja pale, sijui mbuyu haukatiki, wanafanya mambo mbuyu unakatika, madaraja wanajenga, mzungu ujue kama mzungu brother mbaya kwa madudu yale.
Kwa ina maana sasa dua ya Mwarabu leo itaishia wapi?
Awe na dua, dua afanye kwao. Huku hakuna dua, huku kuna magoli tu sasa hivi. Sisi tushamaliza dua tangu majuzi.
Unajua Mwarabu alichagua uwanja wa Amani akitarajia kwamba akifika huko atapata unafuu.
Kuna magoli tu.
Aliukimbia, hakutaka kucheza uwanja wa Mkapa, alitaka alete uwanja wa Amani Zanzibar, akiamini kwamba huku ndo kuna usalama na yeye anaweza akashinda. Ni kweli Berkane uwanja aliochagua ni sahihi au ameingia kwenye shimo la moto?
Sikiliza kwanza, hajachagua uwanja. Hapa kuna watu kwa mlango wa nyuma, hawa watu Yanga ambao wametuchezea chezea wao nchi yetu si hawajui uwanja gani, lakini hii kuna watu wametuchezea. Lakini sio baya bwela, hapa ndio tulipoingia sie nusu, hapa ndio tulipoingia hapa hapa. Hapa tulipofuka finali ndio tumeingia hapa hapa. Sasa wale hawa jirani zetu wameona kama wanatutogoza kutuletea huku, kumbe huku sisi ndio tunampiga 3-0. Anakula 3-0.
Bana, ubaya ubaya.
Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela. Mwisho ubaya aibu ndio ito kuta Yanga mwaka huu.
Okay, nataka zungumza kitu chochote cha kumalizia. Chochote ambacho unawaambia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga na Watanzania kwa ujumla.
Nawaambia Watanzania wote, dua ndio tulifanya tuchukue ubingwa. Tuwe wengi uwanjani, Mungu atujalie tumalize mechi salama salimini, isiwe fujo, tuwapige watu tatu, wenzetu watulie kimya. Kombe mpaka kesho kutwa ndio za kibara, kombe nalala siku tatu hapa Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo ina maana leo likichukuliwa kombe Jumatatu, Jumanne na Jumatano litabaki Zanzibar.
Ndio maalumu yake ati. Ndio huku ndo kwao mama hivyo. Huku ndo kwao, likae hapa liende Kizimkazi, lirudi hapa, lizunguke sasa liraini Unguja ati.
Nashukuru sana.
Nashukuru, nashukuru.